Lema akasimama hapa Arusha, waje Gambo pamoja na Makonda wote wawili, tunawapiga chini wote. Mimi sio msemaji wa chama. Kwa hilo maoni yangu, kanuni haitoshi, hata ikirekebishwa. Kitu kubwa jamani, msizunguke mbuyu. Kitu kikubwa marekebisho ya hii tume. Hii tume tukae meza moja, tukae meza moja wote, vyama vyote, tuchague viongozi wa tume na tume isitegemee mwenyekiti wa CCM kupeleka bakuli kuomba mahitaji au kuomba pesa ya matumizi. Tume iwe na bajeti yake na tume iwe imechaguliwa na watu wote. Kuna namna ya kuchagua tume huru. Tume watume wanaotaka watatuma application, wako ambao watatengeneza tume. Tume huru inayoko huru. Wote ndio maana tunasema round table. Tukae kwenye meza moja, wote tuchague. Haiwezekani mtu atuchagulie tume ambayo ataicontrol yeye, ambayo tume inawajibika kwake, ambayo ile tume mtu akikosea yeye ana haki ya kumuondoa, au mtu akifanya lolote, au kama hamtaki au anaona anakwenda sawa akamtungoa. Hatutaki, na hatutaki tume inayokwenda kwa mwenyekiti wa sema au rais kutaka mahitaji ya tume. Tume iwe na bajeti yake, na kuna mambo mengi ambayo lazima tume iwe huru, ni lazima iweko hivyo. Kwa nini watu wasiende hapa Kenya? Mbona hela zinaibiwa hapa? CAG anasema kila mara pesa inapotea mabilioni na mabilioni. Kwa nini wasichaguliwe watu 10 wakaenda hapa Kenya, wengine wakaenda hapa Afrika Kusini kwenda kuangalia tume huru inaundwaje? Kwa nini? Na ni kodi zetu. Mbona kodi zetu zinatumika vibaya? Kwa nini isitengeneze hiki kitu kizuri? Hakuna kitu kibaya kama hiki kitu. Kila siku wimbo wa amani, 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 ndio tunasema amani. Uongo. Wakati hawazunguki, hawasemi turekebishe tume. Tume ndio bomu. Tume ni bomu la nyuklia na ni bomu lililotegwa pamoja na wenye viti. Lile ndio litailipua Tanzania. Ukichunguza, kwani hatuna akili? Hata kule nchi zingine kote jeshi lilitajwa kote, hata Afrika, hata wapi huko, hata kule kwenye vita ilitajwa Sudani wapi, wakati wa uchaguzi watu wanataja jeshi. Nchi yoyote hatujawahi sikia jeshi. Kwanza jeshi letu, siamini jeshi letu ni jeshi la mashujaa. Jeshi letu ni jeshi, hakuna Afrika jeshi tiifu. Nyerere aliunda hili jeshi akasema ni jeshi la wananchi, sio jeshi la Chama cha Mapinduzi, ni jeshi la wananchi. Na tangu wanajeshi wanapenda wananchi wao. Hakuna siku nasikia wanajeshi wanapigapiga watu, hakuna. Jeshi letu linawapenda raia. Eti leo wanakwenda kutajwa ama polisi wote hawatoshi, ma FFU manini madola zote walioko, mpaka maaskari wa baharini wa wapi, hata magereza, kwenda kutaja jeshi la wananchi kwenye uchaguzi ili kututisha, ili kwamba watakapotupora, ndio maana yake, watakapotupora tusifurukute. Na ndio maana tunaambiwa amani. Kila mara tunaporwa tunaambiwa amani, tunanyamaza. Tunaambiwa tumeporwa, amani, amani. Na wana kila anayeinuka. Sasa hivi hebu angalia, amani inatajwa mara ngapi? Mpaka wanapita kwenye dini. Nashukuru viongozi wa dini zote wamesema hawa watu warudi wa Tanzania, warudi meza moja wakubaliane. Wote wamesema hivyo. Na hakuna uchaguzi itafanyika. Na hata ikifanyika kwa hawa watu kiduchu, huo sio uchaguzi. Hatutautambua na ulimwengu tutaushauri isitambue, na nchi tutaishauri kitu vyote vinavyofanyika. Mimi nasema hawa wameshaumizana na wameumizana bure. Kama reforms zikifanyika, Lema akasimama hapa Arusha, waje Gambo pamoja na Makonda wote wawili, tunawapiga chini wote. Hakuna. Hakuna.
People, no reform. Kuna jambo moja nataka kusema. Jaona mabasi stendi kwa wapi? Iko stendi mpya iliyotolewa. Mabasi unaona yanasurura barabarani, yanapaki pembeni ya barabara, hakuna mahali ya wananchi kupita. Ukitoka Kilombero, anza Kilombero mpaka mahakama, kule mahakamani ni mabasi pembeni ya barabara, hamna pa kupita. Nataka tumuulize Makonda. Makonda ameondoka na stendi. No reform. Ameondoka na stendi yetu. Irudi mara moja hiyo stendi kabla hatujaanza. Kabla hatujaanza. Yetu sijui Mrisho Gambo. Mrisho Gambo atoke hasarani atuambie stendi iko wapi. Alafu hiyo biashara tunaambiwa eti ni soko. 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 Kwani ile Kilombero imekosa soko? Kilombero ina soko mbili. Ina ile soko kubwa upande wa chini. Mpaka kule chini waliopora wakasema ya UWT. Wakapora. CCM wakasema ya UWT. Liko ile soko, ile kiwanja Lema alikomboa. Ile kiwanja ya Lema, jamani, si mnajua? Mnakumbuka tulipopambana tukarudisha ile kiwanja, walikuwa wameuza. Leo wamekuja kuuza Kilombero yote jumla. Bora tungeambiwa huko pembeni inazungushwa maduka, lakini iwe halmashauri ya jiji ndio inazunguka, inazungusha. Hatutaki mwekezaji hapo apelekwe kule porini akavunja visiki, sio aje hapa mjini achukue uwanja wa wazi. Mwekezaji kama ni mwekezaji, hatujui eti, hatujaambiwa, hatujashirikishwa, ndivyo sheria inavyosema. Jamani, mnakubaliana na hivyo? Stendi hamna hapo. Tunafanyaga mikutano, soko la kisasa wajenge gorofa, soko la gorofa la kisasa pale Kilombero sokoni, ndani ya soko lile wainue magorofa, na hii kiwanja mpya wainue magorofa, waache kwa nini waje waweka hapo stendi? Stendi, stendi, watu wanatangatanga na watoto na wamama na nini na biashara zao, watu hamna ajira, watu hamna ajira, soko limeenda, ambao zamani pia walikuwa wanauzauza vitu ndani. No reform, no reform ndio dawa ya hii. Dawa ya hii ni no reform, no election. Penda sana ule kijana wangu Mjombi, nampenda sana, lakini katika makosa amefanya kosa. Mimi niliposikia nikasema ameingiwa na shetani, atajuta, atajuta asubuhi. Ngoja tushinde hii no reform, jirekebishe. Nitakwenda tia mguu pale Kiranyi, ile kata yake pale Kiranyi, nipambane pale, nipambane pale kama atasimamishwa, maana kwanza ni mwongo mkubwa. Nilimsikia jana anaongea, anasema, anaulizwa kwamba utagombea, akashikwa kigugumizi, ujue ni hila hila, akasema sigombei. Kidogo baadaye tena mkamuuliza, akasema kama chama itaniruhusu nigombee, nitagombea. Unaona, yuko pale, tamaa ameshaonja tamaa, wizi kama wanaogawana viwanja. Kwa hiyo mimi namuonea huruma kabisa. Na Chadema, ukisha usaliti Chadema na Mungu anakuua, kwa sababu Chadema ni mpango wa Mungu. Uongo kweli jamani? Chadema ni mpango wa Mungu. No reform, no reform. Alijua ataserereka, maana Chadema hawaingii kwenye uchaguzi, ataserereka achaguliwe kuwa diwani kirahisi, ndio maana alienda. Sasa atajua, atajua, atajua kitu. Mimi nahisi kwa kweli, mimi sijamjua, maana ni mnafiki mzuri sana. Kwa unafiki, kwa unafiki. Kuna siku tumefanya mkutano hapa akakosekana, au popote akakosekana, kumbe amebeba ni Yuda, Yuda Iskarioti, Bwana Yesu. Kila saa tena ndiye alikuwa kiherehere, ndiye alikuwa kimbelembele, kumbe ndiye atakuja kumsaliti. Kwanza msiniulize tena mambo ya wasaliti, hilo sijui baba yangu, maana yake sitaki dhambi, dhambi yake inaweza kuja kuniambukiza mimi. Sijui.
No election. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wa Baraza la Wazee Wilaya ya Arusha Mjini, Mheshimiwa Baba Boni, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mimi naitwa William Losingo, ni katibu wa Baraza la Wazee Wilaya ya Arusha Mjini. Leo tumekutana hapa tuelezane machache mambo ambayo yanaendelea katika nchi kwa sasa. Sasa hivi nchi yetu ipo katika giza. Na nikisema iko katika giza, watu wote mnaelewa maana yake ni nini. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ndugu Antipas Tundu Lissu ameshikwa, amewekwa ndani na kufunguliwa kesi ya treason, kesi ya uhaini. Ndugu wananchi, nyinyi mnafahamu kwamba kesi ya uhaini ni kesi ambayo haina dhamana na adhabu yake ni kunyongwa. Na mnafahamu ndugu Antipas Tundu Lissu alishapigwa risasi 16. Na tangu alipopigwa risasi hizo 16 mpaka leo hii hakuna kilichoendelea kuhusu kesi yake. Na wale watu waliompiga hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa, na wanajulikana, si kwamba hawajulikani. Na wananchi mnawafahamu kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikionea wananchi tangu miaka 60 ya uhuru mpaka sasa hivi hatuna sheria ambazo ziko sawa. Na sisi wananchi wa Tanzania tunasema no reforms, no election. No reforms, no election. Sheria zetu za uchaguzi ni mbovu. Mimi mwenyewe ni muhanga wa sheria hizo. Mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 10, wakati wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura la mtaa, tulienda katika kituo kimoja cha uandikishaji, tukakuta watu mwakala wetu wametolewa nje ya kituo. Tulipomuuliza kwa nini umetolewa nje ya kituo, akasema mtendaji ambao wanaitwa ni wasimamizi wasaidizi wa uandikishaji wa wapiga kura wakati huo alimtoa nje, akamnyang'anya notebook yake na simu yake na kila kitu, akamnyang'anya nje, akamtoa nje akae mita 50 nje ya kituo cha kupiga kura.